Nana,
Be.
mimi natoka kidogo, naenda ndichi kwa wanangu. Naomba usitoke, usiende mahali yoyote, ubaki hapa nyumbani. Kuna mchongo wa hela mimi naenda kusikilizia na wanangu. Ukitiki chapo mimi nitarudi. Kwa hiyo masuala ya chakula na nini, wewe usinihesabie, mimi nitajua nitafanyaje kwa wanangu.
Ndo wapi unaenda?
Kuna mchongo tuliutega hivi wa hela. Kwa hiyo bila mimi hatuwezi kupata matokeo ya hiyo hela. Kwa hiyo lazima niende na wanangu tukausikilizie, tukipata mimi nageuka chapo.
Sawa, lakini dadangu anakuja, yule nilikwambia anafanya kazi ya Arusha. Anataka kuja kuona tunapoishi.
Mimi nafikiri hamna baya lolote, kwa sababu mazingira yote hapo ndaichi hapo. Kwa hiyo wewe chukua mazingira kidogo, unjumia hata vinyamanyama, vichipsi chipsi, makoronya laini laini, mimi nakujua kwa kukaangiza wewe ujambo. Ila mimi kwenye chakula usinihesabie.
Unakula wapi?
Mimi nitakula kwa wanangu huko nakwenda.
Wewe utakula hapa
Okay, poa. Acha mimi nitoke basi, nitawahi kurudi.
na usichelewe.
Sichelewi, si umesema nakula nyumbani tena. Okay. Bye.
Sawa. Hii, jamani Danashi. Umejuaje hapa? Pole. Nani akuelekeza? Sasa mimi napotea huko.
Ndani kwangu kiasi cha kusahau kidogo.
Karibu. Dada, karibu.
Nimechoka, jua linawaka.
Jua ni kali mwenzangu. Yaani kwanza, yaani yote 9 10 dadangu umenenepa.
Hapana kwa kweli.
Yaani uliondoka hapa ni mwembamba, lakini mpaka tu akazusha una ukimwi nyie. Duniani hamna mtu mwembamba.
Ya walimwengu hayo. Haya, kiko wapi ukiwa umeenda?
Dadangu umenenepa. Ndio hata mwenyewe nashangaa.
Chezea Wachaga wewe.
Ah, lakini huko vipi?
Namshukuru Mungu kwa kweli, kule maisha yanaenda vizuri.
Mnaendeleaje?
Nimeyapatia walau kidoncho.
Usiniambie we jamani, dadangu.
Nipe habari kwanza, tuachane na hayo yote. Kwa hiyo ndio uko hapa sasa hivi.
Niko hapa wewe si umetu sasa hata kuja nyumbani kupatembelea. Yaani toka umeondoka matandabui yamejaa.
Nyumbani kwanza unaendaga? Iko hivi kwanza nyumbani unaendaga?
Naenda. Na usafi nafanya siku moja moja, saa nyingine nikipata muda nafanya usafi, saa nyingine ndio hivyo mambo ya kitaiti siendi.
Uwe ndege tu, wenyewe tumehama na kuhama.
Hey.
Nipe habari. Maisha yanasemaje?
Hivyo hivyo namshukuru Mungu. Nimepata mwenzangu ndo tuko naye hapa tunapambana kwenye kijumba chao cha urithi.
Msogea tuishi.
Ah? Mambo ya kulipa kodi tena leo.
Mambo ya sogea tuishi.
Kaona ngoja nitulie, maisha yenyewe ndo haya haya.
Kikubwa maisha yaende bwana wewe. Na sio ukaege tu, uangaliege na cha kufanya huko. Wanaume wenyewe hata watabiriki.
Jamani, nitafanya. Sasa mambo hayajakaa sawa. Basi sasa dadangu nikuandalie chakula.
Mimi mbona nipo leo mpaka jioni hapa?
Sawa, hamna shida.
Ndio ufanyege tu.
Dada. Huyu mpenzi wangu ndio mwanaume ninayeishi naye hapa. Karibu mpenzi wangu.
Shemeji, karibu.
Asante. Za hapa. Yaani sijui hata nikuanzie wapi. Mwanamkosa haya wewe. Hivi una akili timamu wewe? Wewe zimo kichwani hapo? Yaani ulijisikiaje? Yaani umetembea na mimi, still umeenda kutembea na mdogo wangu. Mimi na wewe tuliachana? Tuliachana na kuuliza, unichumbulia machoni. Tuliachana mimi na wewe? Haya.
Sikiliza basi. Sasa mimi kosa langu hapo.
Kosa lako hapo nini? Wewe na mimi tuliaigiana nini? Mimi na wewe tuliachana?
Sasa mimi nilijua kama yule ni mdogo wako. Mimi ningejua nisingetembea naye. Mimi sikujua. Alafu wewe mwenyewe umeenda huko Mererani huko sikujua ulikuwa na mabasha gani. Sasa mimi ningekaa kama umenikunja rafiki yangu.
Wewe una uhakika mimi nilikuwa na mabasha?
Sasa umeninipa.
Wewe unajua mimi nilikuwa napitia mangapi huko? Naepuka vingapi huko kwa ajili yako?
Okay.
Hapa napotoka tumeaidiana mimi nikatafute na wewe utafute tufanye maisha. Ndo maisha haya. Ndo tunafanya maisha haya.
Sikiliza basi. Sawa.
Nisikilize nini? Yaani umenikera, umenikera, umenikera. Yaani licha ya kunikera unaniumiza pia. Kweli mdogo wangu tumbo moja. Wenyewe tuko wawili tunanichanganya na mdogo wangu kweli? Kweli? Hapa mtaani kuna wanawake wangapi? Wangapi? Ungetembea na mtu mwingine yoyote mimi nisingewaza. Lakini mdogo wangu kweli, mdogo wangu wa damu, unaenda kutembea na mdogo wangu kweli? Tena eti unaishi naye eti mama mtu, mama mtu. Wewe
Nisikilize basi. Yaani mimi sioni hata haja yako ya kuniwakia ni nini. Kwa sababu mimi mdogo wako nilikuwa simjui wala sijawahi kumuona. Alafu wewe umeondoka faa mwanangu. Kitambo mimi ningeshije, mimi mtoto wa kiume kuna vitu vingine vina happen lazima vifanyike.
si ungetafuta wanawake wengine, wanawake wameisha huku mtaani.
Sasa nilikuwa namjua. Okay, hapo sikiliza mwanangu. Anaweza akatoka hapa akatukutana.
Na atoke tu.
Sikiliza sasa. Mimi sasa hivi yule ndo mama mtu na ndo kila kitu.
Ndio mama mtu na ndio kila kitu.
Kuendelea na wewe haiwezekani.
Unazijua akili zangu vizuri. Unazijua akili zangu vizuri.
Sawa.
Babu, kama bangi wewe unaivuta, mimi naitafuna tena mbichi naitoa shambani. Nakwambia hivi, mimi na wewe labda tukuaidiana tukatafute tufanye maisha, ila kama tuliaidiana babu, sikuachi. Si banduki. Tena nikusogelee na atoke na anisikie. Wacha inyeshe tuone panapovuja. Unijui vizuri wewe. Ikoje hivi mwanaume jamani? Mbona una mchafu hivi? Kaa. Hata mudi yenyewe hapa kwa mdogo wangu imenikata.
Umeniita hapa. Tumekaa karibia sasa hivi dakika 5. Hujaongea chochote unaniangalia tu. Kuna kitu labda nimebadilika.
Sasa mbona una haraka?
Sasa tumekaa hapa saa 5 sasa hivi mpaka azana inalia, usemi chochote.
Kwa hiyo unataka kwenda wapi?
Wewe unajua mimi mtu wa mitego muda wote unaweza ukasikia mtu kanasa naenda kutoa mtego wangu kunasua nyama.
Aya, sawa basi, ngoja nikwambie. Unajua nini? Nilikuwa sijielewelewi. Nikasema ngoja niende nikapime. Nimepima lakini nimegundulika mjamzito.
Nini wewe?
Nini?
Sipendi utani, nasikia eh. Umepewa umejikuta mjamzito vipi sasa? Eh?
Nina mimba. Sasa kilichokushtua wewe nini?
Hiyo mimba na?
Kwani hapa naishi na nani? Na ala nani?
Wewe unaweza ukawa unapiga mipira pembeni, una uhakika hiyo mimba ni ya nani?
Bwana mkuwa serious. Mimi naongea kitu cha serious utajua. Kweli babe, nimeenda kupima leo. Nimekuta na ujauzito. Unajua, sikia nikwambie mpenzi wangu. Unajua kuwa na mtoto ni baraka. Kwa hiyo mimi nimeona tu nikuzalie, tulee mtoto wetu. Kwani kuna shida?
Ah. Nana. Yaani katika siku ambayo umenisuza nafsi yangu ni leo. Naweza nikasema leo wewe umegeuka kisusio.
Kweli.
Usije ukawa unasema utani, wewe ni mjamzito, si ndio?
Bwana, kweli ndio.
Da. Sijui nikupe zawadi gani mpenzi wangu. Yaani mimi sipati picha mwanangu, ndo toto lishafunguka hapo limetoka hapo, na toto langu nimelitia hapa kwenye kono. Nimelibeba. Si nilite jina gani kwanza? Si niite bandido, si niite mnyama, si mkojo wa chui, si eh?
Na majina ya ajabu ajabu siyataki.
Wewe hilo toto la kimafia lazima lipate konki. Mtoto namuita Kayumba. Mtoto inabidi ulipe jina King Kong nini? Jina chui, Simba. Wewe unajua kuna majina yana nyota automatically. Baby. Yes, umenipa heshima kwanza hapo kwa kanyangalinga wote wanangu wote hao. Sasa hivi naanza kujitenga nao kwa sababu mimi father.
Mbona umenibusu kiuni sasa?
Okay, samahani, naomba nirudie.
Naomba basi nirudie.
Ah, baadaye.
Naomba basi nirudie.
Baadaye.
Sasa sikia. Kuanzia sasa hivi mimi hapa nyumbani nitakuwa natoka tu hayazidi masaa mawili.
Ha.
Alafu sitaki ufanye kazi ya aina yoyote hapa nyumbani, kuanzia kuchota maji, kufua, kupika. Lakini iwe siri yako. Mimi si mwamba, afu watu wanajua mimi au kamu. Mimi nitakufanyia ndani kwa ndani. Mradi utulie nilelee ujauzito wangu.
Kweli baby? Mimi nimekuita hapa. Nilikuwa nataka nikwambie kwamba yule mwanaume wangu wa zamani aliniita, sasa akanilazimisha sana nikutane naye. Na alafu nilikuwa siku za hatari. Sasa nimeshika ujauzito. Na ujauzito Bandido anajua ni wa kwake. Lakini sio wa kwake, ni wa mwanaume wangu. Sasa mbona unacheka?
Hapo kwanza nicheke. Sijacheka kwa kukucheka mdogo wangu, hapana. Nimecheka tu kwa kufurahi kwa haya yaliyotokea. Kwa hiyo unaishi na mwanaume muda wote, kumbe ana uwezo wa kubebesha mimba. Haya yote na yote tuachane naye. Usimwambie mimba ni ya kwake. Ibaki hivyo hivyo. Ajue hivyo hivyo mimba ni ya kwake. Na huyo mwanaume wako mwenye mimba, huyo baba halisi wa huyu mtoto, usimwambie chochote. Usije ukaongelea swala la mimba mbele yake. Yaani asijue issue yoyote ya mimba. Acha mimba ibaki kuwa ya dole gumba. Yaani wewe kwenye akili yako hii, weka mimba ni ya dole gumba. Usiweke mimba ya huyo mtu. Yaani wewe huyo mtu fanya kama hukuwahi kukutana naye, huhusiani na hiyo mimba, ibaki mimba ni ya dole gumba hivyo hivyo. Umenielewa? Sasa weka mapepe yako, changanua hiyo akili yako iliyolalaga imekaa kama zoba, kapanuke mdomo. He, mimba hii ya kwako. Unamjua huyo bwana wako. Atakufanya mboga yule. Tuliza akili yako hivyo hivyo. Wewe umeshamwambia mimba ni ya kwake, ibaki kuwa mimba ni ya kwake.
Sawa. Akija akijua kuwa yeye ana tatizo la
Nani anamwambia? Na usije ukafungua mdomo wako kumwambia mtu mwingine yoyote.
hamna shida. Sasa ndio maana nimekuita dadangu.
Ndio hivyo, ndio mimi nishakwambia sasa.
Sawa.
Kaa kwa kutulia. Ondoa mawazo, usiogope, usiwaze chochote. Yaani usiogope, wewe kuwa happy. Kuwa kawaida tu. Tumeelewana? Sasa mbona sura yako yenyewe imekaa kihuzuni huzuni?
Hamna shida.
Haina shida, haina shida. Usikae kihuzuni. Wewe kuwa wa kawaida tu. Usifikirie kabisa swala la hiyo mimba. Wewe ibaki kuwa mimba ni ya kwake, acha alee. Sawa? Sasa kama hawezi kutia mimba, mwenzake kaja katia mimba, si apewe mtoto alee, wewe unawaza nini?
Sawa.
Unajua lini mwanangu mdu? Mimi sasa hivi bwana, mimi nitakuwa sio wenzenu tena kijiwe hichi. Babule mimi mtu ujue nishamjaza kibendi. Kwa hiyo leo ndo kanifahamu kama mazingira wewe Bandido, mimi sasa hivi na tumbo lako ngambia wewe usiniambie.
Ah, kwa mchezo kwa sababu unaitwa Baba Kijacho. Baba Kijacho.
Yaani sio sasa hivi, yani sasa hivi yenyewe. Mimi sasa hivi natoka Bakeli. Ndio mwanangu sijaamini mchizi boti, unajua demo akikukubali afa anakubebea kibendi mwanangu, burudani shadida ujue babule. Yaani kanichunguzua mizigo kichwani, yani bwana furaha yani mpaka naona mpaka sasa hivi furaha ipotei babule. Nasomna na kuja kijiweni na ng'aa hapa muda wote, tulia. Sasa sijui nimuite jina gani mwanangu, sijui nimuite Freemason au Mafia. Tena toto la kiume yani simba kama simba kweli ujue.
Haki ya Mungu, dunia hii. Unakaa kabisa unavimba hapo, baba kijacho. Mimi baba kijacho. Kwa ukijacho gani uliona?
Nisikilize basi. Wewe kama bado unanifuatilia wewe jichekeche. Mimi sasa hivi kabisa ndo kama ulinishinda kipindi kile. Yaani sasa hivi ndo nishaambiwa kwamba ana ujauzito wangu, yani ndo tumegandana.
Akupate nani? Akupate nani azonto wewe, akupate nani? Una hata haya, babu jinga. Inama ufikiri mali yako inaliwa. Nchi tumbo, tumbo lipi lolompatia? Tumbo lipi lompatia? Kaa chekelea mimba ya wanaume wenzio hapo. Furahia mimba ya wanaume wenzio. Baba kijacho. Nimeshampa tumbo. Nimeshampa tumbo. Tumbo lipi?
Sikiliza. Mimi najua wewe bado unanipenda Tilita. Wewe unatafuta mbinu na njia za kuharibu upendo wangu ili nikurudie wewe. Sasa nisikilize.
Nikupenda nikupeleke wapi?
Mimi sio mwanaume wa mara mbili, nishaongea jambo langu kwa
Nakupenda nakupeleka wapi? Babu mwenyewe shairisha vile vile. Mimba haikuhusu chochote, haikuhusu ndee wala sikio. Mimba ya Juma. Upo? Mimba ni ya Juma baba, haikuhusu. Una hata kitone cha sikio lako pale. Nadhani habari zako sina.
Juma yupi? Juma huyu mtoto wa mjomba.
Habari zako ninazo. Sikia nikwambie babu, mimi hapa kilichonileta ni hiki. Nikakuonesha ushahidi tu.
Wewe usinipange.
Nyanyua miguu hapo twende nikakuonesha ushahidi. Twende nikakuonyesha ushahidi. Ushahidi wako usipotimia baba nikande.
Unaika nazili, mimi nikienda kakuta ulikuwa unaletea mazingira zangu na kukanda kweli.
Nikande, nikande.
Na kukanda Juma, na kukanda.
Nashi mimi wewe ulinifanya mimi azonto, nimeenda kupambana huko Merani, fanya tupambane tafute maisha, nimeenda kutafuta maisha na kuja unaishi na mdogo wangu. Sasa iko hivi, yule mdogo wangu mimi namjua, kila kitu. Twende nikakuonesha ushahidi, mimba sio ya kwako.
Na tukikuta wewe unanichekesha mwanangu, utaka kutengeneza mazingira yako ya kurudi omboi na kuchinja.
Urudi ombai.
Ndio.
Twende ukaone ushahidi huko. Kanda unakanda wewe sasa.
Wewe twende bwana, wewe una uhakika.
Twende bwana wewe. Twende. Wanjiwa. Juma, tumekuja hapa kwa jambo hili. Naomba ile message aliyokutumia Nana.
Message gani nani aliyonitumia tena ipi hiyo?
Wewe acha kujitoa ufahamu. Wewe uliniambia nini wewe? Naomba ile message aliyokutumia Nana tumuonyeshe au tumalize huu mchezo.
Oa, sikiliza sister, oa, sikiliza babude. Sisi hapa hatujaja kishari. Ndio maana unaona hakuna mtu alubeba zuna au hakuna mtu mwenye chepe wala kikoleo hapa, unajua mwisho wa siku. Sisi tumekuja hapa katika maelewano. Unanielewa babude? Mimi na shida demu wangu, wewe mwenyewe unaelewa. Alafu demu wangu kanipanga mazingira kwamba ana kibendi, ana mimba yangu mimi mwanaitu. Mimi nimekaa ndichi mwanangu na skuti na mwanangu anakuja kuniletea habari nyingine mpya ngeni. Ananiambia ule ujauzito ni wa kwako wewe na huyu ana uhakika na ni dada yake mtu. Sasa mimi kilichoniletea hapa chuma sio ugomvi wala nini. Mimi nimekuja kujua. Mimi kilichoniletea hapa sio ugomvi wala nini. Mimi nimekuja kujua ule ujauzito ni wa kwangu ama ni wa kwako. Sijanunua hata nepi moja ujue. Sijatumia gharama. Bora tujue mapema isije ikafika mida fulani nishasomesha mwanangu, nimetumia gharama zangu, unakuja kiboya, unakuja kuchukua damu yako, si tutachinjana.
Toa message basi tukamilishe mambo. Ala.
Ah, okay poa basi nimekuelewa.
Toa message basi.
Okay poa, hii hapa basi.
Unaniangalia nini?
Oh, mwanangu. Unaona wanawake walivyokuwa wauaji. Poa poa mwanangu. Imeisha boti, tutatua.
Kwa ndio umeamua kufanya hivyo, si ndio?
Wewe ulitaka msaada wewe? Ulitaka nisaidieje?
Sasa
Nikamtoa mtoto mkononi nikuletee?
ndio umeamua kufanya jambo kama hili sasa?
Ulisema nikusaidie ule mtoto wako. Sasa si nishamaliza. Lea mimba kana mtoto wako. Wewe unalalamika kitu gani?
Okay poa, sasa nimekuelewa ndugu yangu.
So nimekuelewa, kusaidia saidika. Sio unaroroma roroma hapa.
Poa poa. Eh. Eh. Mambo gani haya sasa?
Poa, poa. Haya, toka mwanangu, nitakuzingua kinoma noma.
Kuna nini kwani?
Toka nje, toka, toka.
Mbona sasa uniambie kitu tu unanitoa nje?
Oa, sikiliza wewe. Usitaki kupima maji ya bahari kwa kijiti mwanangu. Hapo mimi mwanaume understand mimi nina buku. Ndo nini? We panya au nini?
Sasa begi langu nalipeleka wapi?
Nisikilize sasa mwanangu. Rumu hii kuanzia sasa hivi uhusiki. Na mimi nimeenda nimefanya research yote mwanangu, hapa unidanganyi hata robo babude. Nimepata ukweli mwanangu, wewe umekuja hapa umeniwamba hapa umenipamba kwenye mkeka, mimi kajimwamba fine karukaruka mwanangu kama chura. Alafu kumbe ujauzito sio wa kwangu na unajua. Sasa sikia, mimi sitaki kupangana pangana mwanangu hapa kama tuko foleni za maji. Nishapata uhakika na kila kitu najua. Na hapa nimekupa ofa tu kidogo. Yaani kama sio kukupenda na kukuhitaji kwenye maisha yangu, na wewe ulifanya nikaacha kila kitu. Nilikuwa nakutoa hapa ukiwa maiti.
Basi subiri hata tuongee.
Shika.
Naomba nisikize tuongee.
Nimekupa ofa ya mwisho Nana. La sivyo nilikuwa nikuchinje. Ondoka, nenda. Sitaki kuona, utafanya kitu kibaya.
Nakuomba Dole Gumba, tunaweza tukaongea.
Nitakukata banzi wewe. Sitaki kuongea na wewe. Nenda kule kwa jamaa yako aliyokupa ujauzito. Na mimi ninachokifanya hapa na roki.
Mlango wangu. Naondoka mbali maana ninavyozidi kukuona naweza nikafanya kitu kibaya afu mwishowe jamii ikanilaumu. Ah, tembea. Tembea nitakupiga tumbo. Oe. Tembea mwanangu. Mimi sina mara mbili ujue. Wewe mwanamke gani mimi nakuheshimu nakupa matunzo kumbe una njia mbili kama mshono wa suruali huku unataka na kule unataka afu mwisho wa siku unakuja kunipa majanga baba. Wewe kiande nini? Mimi mwenyewe unitishii mwanangu, mimi na watu kibao lakini ndio hivyo tu niamua kutulia na sugu mwenzangu kumbe wewe mwenyewe hujamaliza. Boya eh. Watu wana mbegu hadi za mahindi na maharage na wanapanda zote takuwa mimi. We Mungu au? Mjomba. Nakusikia mjomba vizuri mjomba wangu. Sasa nisikilize. Hapa mjomba maji yameloa na mvua, mimi nikwambie ukweli. Alafu mimi mwenyewe haya mazingira mwanangu nishaona kama usinichi babude. Mimi siwezi kukaa kizingiti hichi huyu. Shaona uchawi. Sasa mjomba mimi naondoka naenda ndichi babu. Mimi naenda South sasa hivi ninavyokuambia. Naenda South sasa, kwani South ndege saa ngapi? Sasa nakuomba mjomba utoke huko uje ukae hapa mazingira. Unajua nyumba ya ulisi na wapangaji kibao, vyumba 20 vyote hivi. Wewe chukua kodi maokoto yote zingatia, mimi sina habari mjomba. Sasa hivi ujue mimi ndo naondoka hivyo, nyumba haina mtu. Baridi barafu.